Wanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya sekondari ya ufundi Iyunga mkoani Mbeya wamesema kuungua kwa moto kwa shule hiyo kumewaathiri kimasomo baada ya shule kufungwa, ambapo baadhi yao wamelazimika kupanga vyumba na kuishi maisha ya geto ili waendelee kujisomea. Rose Chapewa ni mwandishi wetu aliyeko huko mkoani Mbeya.
Wakizungumza na Channel 10, wanafunzi hao ambao wanataraji kuanza mtihani wao wa mwisho mwanzoni mwa mwezi Mei, wanadai walishindwa kurudi nyumbani kwao kutokana na umbali na gharama za nauli kuwa kubwa, lakini pia wakawashukuru wadau kujitokeza kuchangia shule hiyo na kwamba kwa sasa imekuwa kwenye hali nzuri tofauti na awali kabla ya kuungua.
Ukarabati umefanyika yani kwa kiwango cha juu. Form 6 wenyewe wengine hawajafika shuleni, wengi wetu tulienda tukakaa magetoni kule, tumepanga tunasoma. Yaani walipotokea Form 6 tulifukuzwa shuleni, tukaambiwa wote tuondoke, hamna darasa kidato kinachoruhusiwa kubaki hapa. Kwa hiyo ilituathiri sisi. Walimu wetu walishindwa kutoa uamuzi, ni pamoja na serikali. Imetuathiri kwa hivi. Wanafunzi wameshindwa kubaki shuleni na tumeshindwa kusoma kwa jinsi inavyotupasa.
Warudi tu shule. Sasa hivi shule kuna amani na kama mnavyozidi kuona inazidi wanazidi kufanya ukarabati. Kwa hiyo waondoe hofu ya aina yote.
Aidha, afisa elimu sekondari Lydia Halbert anasema uongozi wa shule umejipanga, ambapo wanafunzi wa kidato cha sita baada ya masomo ya kawaida watasoma masomo ya jioni ili kuziba pengo la siku ambazo hawakuwepo shuleni.
Ishawekwa utaratibu kwamba wanaporudi kuna remedial classes zitaendelea jioni baada ya masomo ya asubuhi. Hizo remedial classes zitakuwa zinafanya ni kufanya revision na kuwarudisha katika hali yao ya wanafunzi.
Hata hivyo, wadau mbalimbali wameendelea kujitokeza kuisaidia shule hiyo, ambapo benki ya Access tawi la Mbeya imetoa msaada wa mifuko 56 ya sementi.
Kama Access Bank, kwa sababu ni sehemu ya jamii, tumeguswa na tukaona kwamba si vibaya endapo tutakuwa pia na mchango katika kusaidia, japo ni kidogo, lakini kitasaidia kuwatoa kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine.
Shule hiyo ambayo iliungua moto mara mbili katika kipindi cha juma moja pia ina uhitaji wa vitanda 250, hivyo kuomba wadau mbalimbali kuendelea kujitokeza kuisaidia shule hiyo. Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.
Asante.